Mke mkubwa, una safari yoyote? Naona umependeza asubuhi asubuhi yote hii. Unaelekea wapi? Mwenzangu, mamangu kanipigia simu kaniambia niende nyumbani, kuna kitu anataka kuongea na mimi. Nimemwambia niambie kwenye simu, amekataa kata kata. Mamangu mimi namjua. Sio ajabu wapambe wameshamwambia kwamba huyu bwana kaoa. Ndo ananiita hivyo. Yaani hapa leo unaenda kuoga matusi vipi? Tena hapo hapo kwa huyo bwana vipi? Alirudi nyumbani au? Maana namuuliza kasuku kwa sebleni anavyonijibu vibaya. Ajarudi, arudi wapi? Hamna mtu nakwambia. Ila uzuri mmoja kashatangaza kwamba ameoa. Inabidi atupe taarifa, lakini sio kimya kimya kama hivyo. Na inabidi atujulishe. Huyo mke wake mwingine atakuwa hapa, atakuwa amemtoa hapa. Na ni kwa nini? Na mimi namsubiria kwa hamu, nataka nimuulize hilo leo. Aya mwaya, mimi nawahi tu huko nyumbani, maana nina mawazo. Bora yako wewe, mimi dada akijua sijui itakuwaje. Na unamjua dada yangu mimi alivyo na mdomo mchafu. Wewe nenda tu. Karibu nyumbani. Asante, mmeamkaje hapa? Kama unavyotuona, sijui umeamkaje kulikotoka. Nipo salama kabisa. Kwa hiyo siku hizi umeamua sisi wanne hatutoshi, umeamua kulala nje. Nalala kwa mke wangu lakini. Mke wako? Mke wako yupi huyo? Mke wangu niliyemleta kumtambulisha hapa nyumbani. Kwa hiyo huyo mke wako ina maana unalala kwake au umeamua kumpangishia nyumba? Alafu mbona ghafla sana? Hakuna kikao wala taarifa yoyote ile kuhusu hili. Ina maana sisi humu ndani hatuna thamani wala sisi sio wake zako. Maana umeondoka ghafla tu. Tunashtukia mtu unaondoka, unarudi asubuhi. Hueleweki. Oh, nilisahau kuambia, unajua mambo yamekuwa mengi sana kwa sasa. Lazima yawe mengi. Kipya kinyemi, umepata mwanamke mpya. Mambo yataacha kuwa mengi. Wala huwezi kutukumbuka kina sie. Tulioharibu maisha yetu kisa wewe. Hivi mzee, unajua umeniharibia sana maisha yangu. Uliniahidi nini? Uliniahidi nyumba ya kwangu peke yangu, ukaniahidi gari, vyote hivyo nimeviona. Nilichoona kutoka kwako ni aina ya wanawake. Mweusi, mweupe, kila mwanamke wewe wamtaka. Haya, kwa hiyo huyo bibia huko anaishi wapi? Umempangishia ama unaishi kwake? Naomba unijibu kwanza hilo swali. Nimempangishia, yule atakuwa anaishi peke yake kule. Kwa nini yeye? Ana uspesho gani wa kuishi peke yake? Je, kuhusu sisi? Asa mimi hapa najua ni kwa mke mkubwa. Je, mimi? Uliniahidi vyote, umetimiza? Sasa na mimi nataka niishi kwangu. Nataka nyumba yangu peke yangu. Mimi ni mke wako wa pili. Mke mkubwa ana hapa. Na mimi nataka niishi kwangu peke yangu. Unajua Zai, kitu ambacho kinanifanya mimi nioe mara kwa mara ni nyie wake zangu. Amnipi amani kabisa yani. Sasa hebu fikiria, mume wako nimetoka kazini sasa hivi. Nimechoka. Nimerudi hapa. Badala ya kunipokea kwa mapenzi, unanifokea namna hiyo kweli? Unategemea nini? Sina furaha na nyinyi wote. Mna midomo sana nyinyi wanawake. Wake 1, 2, 3, 4. Hatukupi furaha wewe. Mpaka ukaamua kwenda kuongeza huyo wa tano. Uliamua kwenda kumpangishia sijui wapi huko.
Mke wako mwenyewe msomi. Usije ukamchanganya na sisi Waswahili. Kwa kweli leo baba umejua kuongea. Sisi tuna midomo. Labda mimi na mdomo, je mke mkubwa? Maskini mama wa watu, mstaarabu. Lakini umeenda kumrundikia wanawake wote. We baba we, muogope Mungu. Acha uongo, sema ni tamaa zako tu ndo zinakufanya uoe. Oh, naomba unipishe tafadhali, sina muda wa kupoteza kupiga kelele na wewe. Huo muda utaupata tu. Lazima huo muda uupate. Na kukumbusha tena, nahitaji nyumba yangu. Mimi si mkeo. Kama mimi ni mkeo, nahitaji kuishi sehemu yangu peke yangu. Haiwezekani huyo unamwona ni special sana. Yani mwenzetu, una nini? Mbona umekasirika namna hiyo? Una shida gani? Yani Mwanahamisi, leo nimekasirika. Yaani katika siku nina hasira ni leo. Umesikia mume wako anavyonijibisha umo sebleni? Yaani mwanaume ananijibu shombo. Hivi unajua kwamba yule mwanamke ameenda kumpangishia? Nalijua hilo mbona. Na sio tu kulijua hilo, ninajua mpaka nyumba mwanamke anayoishi. Una uhakika Mwanahamisi unapajua? Ndio. Napajua vizuri sana. Unaweza ukanipeleka au? Sasa hivi mbona mapema sana? Bado asubuhi. Maana hata sijana tulienda asubuhi tukamkosa. Si unajua bibi anafanya kazi au? Mi naona tungeenda mida ya jioni. Hapo umenena. Katika siku ambazo umeongea ni leo. Twende mida ya jioni ambayo tutamkuta yeye na mume wake. Maana mwanaume siku hizi ndani halali. Anaingia asubuhi kama saa hizi anabadilisha nguo, anaondoka. Yaani mwanaume ni anadharau. Sasa anakuja nini kubadilisha nguo? Si achukue tu nalo begi lake apeleke huko. Au ni ushamba? Ndio hivyo mwenzangu. Sema Mwanahamisi wa sasa hivi sio kama wa zamani. Mi nipo tunaangalia. Mume wangu, mbona unaonekana haupo sawa? Unawaza nini? Oh. Oh, nipo sawa mbona? Mbona mkaribishi wageni?